Tabora, karibu Toronto.
Mafanikio tarajiwa kutokana na kupokea madawati 62, ikiwa ni madawati 22 kutoka TFS na madawati 40 kutoka CRDB Bank, yataongeza ari ya ujifunzaji kwa wanafunzi ambayo itapunguza idadi ya wanafunzi wanaokaa chini. Pia itasaidia kuboresha mahudhurio ya wanafunzi shuleni.
Benki ya CRDB Kanda Magharibi Tabora imekabidhi madawati 40 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3.9 kwa shule ya msingi Usesula iliyopo kata ya Pangale wilaya ya Sikonge. Makabidhiano haya yamefanywa na meneja wa CRDB Kanda ya Magharibi Jumanne Magana kwa mkuu wa wilaya ya Sikonge Cornel Magembe.
Huu ni mwendelezo huwa tunafanya, na siku chache zilizopita, wale mnaofuatia vyombo vya habari, nilikuwa pale Nzega tulikabidhi pia madawati. Siku chache huko nyuma tulikuwa Urambo, moja ya shule tulikabidhi. Kwa hiyo ni zoezi endelevu na huwa tunafanya maeneo yote Tanzania. Ombi langu tu kwa wanafunzi ni kuyatunza madawati haya. Sisi tunaamini na walimu ambao wako hapa, mimi niliwahi kuwa mwalimu huko nyuma. Mwalimu ukiwa unasahisha karatasi ya mwanafunzi ambaye ameandika mwandiko mbaya, unaweza ukamkosesha, kumbe amepata jibu limo. Kwa hiyo kwa uwepo wa madawati haya itafanya wanafunzi wetu waweze kuandika vizuri, miandiko mizuri, na hata ufaulu tunaamini utapanda.
Shule hii yenye jumla wanafunzi 579 inakabiliwa na upungufu wa madawati 148, ambapo kutolewa kwa madawati haya kutasaidia zaidi ya wanafunzi 120 kutoka kukaa chini na sasa kufurahia madawati haya.
Kwa majina naitwa Fatuma Saidi, nasoma katika shule ya msingi Usesula darasa la sita. Natoa shukrani zangu za dhati kwa benki ya CRDB. Tulikuwa na changamoto ya kukaa chini, tulikuwa tunaandika vizuri, tulikuwa tunachafuka. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaandika vizuri, tutakuwa tuchafuki, tutakuwa tunafaulu vizuri, tunafaulu ufaulu wa A.
Tunatoa shukurani sana za dhati kwa CRDB Bank kutuona Usesula, na sisi CRDB tunawaahidi kwamba tunawapenda sana.
Akipokea madawati haya kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Sikonge, afisa elimu msingi Susan Makoye anaishukuru CRDB kwa kuendelea kuwa karibu na jamii hususan katika sekta hii ya elimu.
Leo hii mnadhihirisha tena ninyi ni benki inayosikiliza, ni benki inayojali wananchi, na mmeweza kudhihirisha kwa vitendo kabisa. Kwa kiasi kikubwa msaada huu utasaidia kutatua changamoto ya uhaba wa madawati. Hivyo benki ya CRDB mmesaidia kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa wanafunzi na walimu. Tunasema asanteni sana na muendelee na moyo huo huo. Kwa upande wetu sisi serikali tunaahidi kuendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega katika hatua zote za maendeleo.
Katika hatua nyingine, wakala wa misitu nchini TFS nao wamekabidhi madawati 22 kwa shule hii na hivyo kufanya jumla ya madawati yote kuwa 62, huku pungufu ukiwa ni madawati 86 sawa na wanafunzi 258 wa darasa la kwanza, la pili na la tatu ambao bado wataendelea kukaa chini na kupata adha katika hatua zote za kusoma na kujifunza.
Tunayo furaha kubwa kwa benki ya CRDB kutuletea madawati. Tumefurahi, watoto wetu walikuwa wanakaa chini, lakini leo hii watoto wetu wanakaa kwenye madawati. Tuna imani kubwa kwamba wataendelea kutuinua kupitia msaada huu, utatuletea mafanikio makubwa, watoto wetu watafaulu, na pia tutajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuandikisha watoto wetu, maana tunajua kabisa watoto wetu wataendelea kufaulu.
Na mwisho, meneja wa CRDB kanda ya Magharibi anaikumbusha jamii kuendelea kutumia huduma bora za benki hii popote pale wanapohitaji kufanya miamala ya kifedha.
Na nyie mnavyokuwa sasa wakubwa, benki mtakayokuwa mnaweka fedha zenu ni benki gani? CRDB. Na hata saizi ukirudi nyumbani unaweza kumwambia mzazi CRDB wana akaunti za watoto, zipo akaunti za watoto wa kufungulia akaunti ya mtoto uanze kuweka akiba. Tujitahidi sana kutumia huduma zetu za CRDB. Huduma zetu ziko vizuri, tuna huduma nyingi sana. Bahati nzuri huku mko sehemu za kilimo, kama wewe una mashamba yako unahitaji trekta, muone meneja wetu Muhagama, utapata trekta bila hata kuweka nyumba zamana. Hiyo ile trekta ndio zamana, pate trekta uje ulime, mavuno yakipatikana ukiuza, kafaida ka benki katakuja, lakini na wewe utajiingizia mapato yatakuwa makubwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.